Ni ipi inakufanya sababu unaniogopa?
Nakuogopa kwa sababu nimeona kuwa wewe ni nyoka na sijawahi kuona binadamu akigeuka kuwa nyoka. Ni wewe wa kwanza.
Mimi ni nyoka tu. Nimekuja huku duniani kwa ajili ya kulipiza ubaya. Binadamu walinifanyia vitendo vibaya sana.
Kwani mimi nahusika? Mimi sihusiki. Nimeamua tu kukusaidia pale hivi kwa sababu mazingira niliyokukuta hayakuwa mazingira salama, ndio maana nikaamua kukusaidia, lakini mimi sihusiki. Naomba unisamehe.
Kusema kweli ndio wewe uhusiki, lakini nalipiza ubaya kwa wote binadamu.
Mimi sihusiki kweli, naomba unisamehe.
Nakumeza leo.
Nisamehe mdogo wangu, mimi sina hatia yoyote kweli, sihitaji kumezwa.
Umechelewa. Sio muda mwafaka wa kuifungua hiyo chupa. Najua unataka kuwasaidia wenzako. Hautafanikisha. Sio muda wako. Nawaangamiza.
Naona umeshaanza kuingia kwenye himaya yangu. Umeanza kugusa ambapo hapagusiki. Naona unautaka eh? Unawashwa.
Utanifanya nini?
Ah. Fanya nini au si?
Vipi kwema kiongozi?
Ah, hapana, sio kwema. Katika himaya hii imeingia hatari kubwa sana. Kwa hiyo hapa nipo naenda hivi ili niweke hali sawa.
Unaonaje tuongozane wote kiongozi? Maana nimesema hali ni hatari.
Hapana, tusiongozane. Huku hii hatari iliyopo huku wewe huiwezi. Ngoja niende. Tutaonana baadaye.
Mimi sio mtu mbaya kwako, wala mimi si adui yako. Ila yule unayemuita kiongozi hafai kuwa kiongozi na si mtu mzuri wa kuongoza jamii ya binadamu. Sasa naenda kumwangamiza. Yule ni nyoka. Nyoka na binadamu ni maadui. Hawezi akaishi na binadamu wa kawaida. Lazima siku moja atabadilika na kuwadhuru. Kwa sasa haitakiwi uwe na mawazo na haitakiwi ukae peke yako, kwa sababu sehemu hizi ni tulivu sana.
Ni mazingira rafiki sana na nyoka. Sehemu kama hizi zenye maji, majani, nyoka hupenda sana kwa sababu hizi sehemu ni tulivu sana.
We ni nani na umejuaje kuwa mimi natafutwa na nyoka?
Kama unahitaji kujua mimi ni nani, inabidi unifuate nikujulishe vizuri mimi ni nani na nikusaidie pia.
Sawa.
Wala usiwe na hofu, wala usiwe na uoga. Mimi sio adui yako. Nimekuleta kwenye mazingira haya nikiamini haya mazingira ni salama, hayana utatanishi wowote na hakuna kibaya kitakachoweza kukukuta hapa endapo mimi nikiwa hapa. Naona kwenye kichwa chako una ndoto nyingi sana, ila kwa mazingira tuliyopo siwezi nikazijua mpaka tumtafute kijana mmoja ambaye anajua kutafsiri ndoto, ndipo atatafsiri ndoto zako. Lakini unaandamwa sana na jamii ya nyoka. Kwa kuwa wewe umemuona nyoka, kwa hiyo hauwezi ukaachwa salama na nyoka. Jamii ya nyoka imekuja duniani kwa lengo moja. Lengo lao kuu ni kuongeza jamii yao kuwa kubwa. Wanachokifanya ili kuongeza jamii yao iwe kubwa ni kukutoa akili yako na kukuingizia akili ya nyoka. Hivyo unakuwa mtumwa wa nyoka na utafata agizo lolote lile, nyoka yoyote yule ambaye atakupa agizo. Kwa sasa upo hatarini. Bila kumpata yule kijana, sidhani kama utasalimika na nyoka. Tutamtafuta yule kijana kwa hali yoyote ile.
Sawa.
Bwana Afu kuna yule anakuambia we zu chu chu. Bwana, kumbe ni vitamu bana. Ni vitamu mno. Yaani nianze na kukushukuru sana. Tena sana kwa sababu ulikuja kwangu kama mteja. Wanasema mteja ni mfalme. Mteja njoo, bosi apone. Hayo pia ni maneno huwa tunayatumia kwenye jamii ya ulimwengu. Nahisi umefurahia majibu niliyokupa kuhusu ndoto zako, kama vile ambavyo umetumwa na Malkia wa ndoto kwangu. Lakini mimi pia nataka kukushukuru wewe kwa sababu ya kitu ulichonipa. Ukiangalia kitu ambacho sijakwambia pia, nina takriban miaka kama 19 hivi, 19. Sijawahi kukutana na mwanamke yoyote kimaumbile. Wewe ni mwanamke wa kwanza. Kiukweli una kiti chako sehemu fulani. Sitaki kuitaja ni wapi, nitakujaza bichwa sana. Lakini una kiti chako. Na hii yote ni kwa sababu tu umenipa kitu ambacho sijakitarajia kwenye moyo wangu. Yaani kiukweli nataka tu nikwambie kitu kimoja. Yaani umenifurahisha kiasi kwamba natamani kama kutakuwa na uwezekano sasa, ikiwezekana, lakini sio kilazima sana, kama kutakuwa na uwezekano wowote kati yako na yangu, katikati yetu tupitishe mahusiano ya kudumu, ikiwezekana hata uwe ni mke wangu, yani kwa maana kwamba hata kama mimi amekuja mtu amekuja kuangalia ndoto zake, basi wewe unakuwa unasaidia kutafasiri kama mimi nitakuwa nimechoka.
Kwa kweli kuwa na mahusiano na wewe mimi siwezi. Mimi fanya tu vile ili unisaidie, ndio na mimi nikaamua tu nikusaidie hilo jambo lako.
Kwa maana kwamba umenipa lakini haujanipenda kivile.
Ndio.
Nataka kumaanisha kwamba labda pengine mimi siwezi au vipi, ila sawa, kwa sababu tu kikubwa mimi pia nimefurahi, nimefarijika kwa hilo. Asitokee basi mtu kati yako akakwambia labda hicho ulichokifanya ni kibaya, sio kitu kizuri. Nikwambie tu kitu kimoja, kuna wakati mimi siwezi kutafasiri ndoto vizuri.
Ni kweli, kwa sababu pia nipo kwenye mafunzo na aliyekuleta kwangu anajua kabisa kwamba mimi ni mtu fulani hivi ambaye nina uwezo wa kufanya hayo mambo. Sasa kama mtu atatokea atakushawishi vitu vingine vibaya viovu viovu, jua huyu anataka kukuharibia mambo yako. Mimi nitakachokifanya, nitamtafuta yule malkia wa ndoto, nitashauriana naye vizuri kama kuna tiba yeyote au cha kufanya ili nyoka wawe hawakusumbui sumbui. Maana mimi kidogo sasa hivi alhamdulillah, Mungu atukuzwe na Yesu pembeni na mtume, hanisumbui sumbui. Hawanisumbui. Kwa utaangalia namna na wewe kuweza kukusaidia nyoka siwezi kukusumbua. Unajua nyoka ni wabaya sana. Nyoka ni wabaya sana na wangekula. Ilibaki kidogo nyoka wewe wakule. Wangeshakula saizi sijui ungekuwa unafanyaje. Mimi nisingekufaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba wewe twende nikusindikize, na mimi naomba pia hilo ulifikirie sana, kwa sababu utamu ni utamu tu.
Sina neno bana jambo lako. Mimi bana nifanye vile tu ili unisaidie.
Basi kama amefanya vile unasaidia, ukikuta ndoto nyingine njoo basi tena tusaidiane.
Ikiwezekana.
Hata nikikupa na kamimba si tayari, hapo mtoto silei, tunasaidiana. Kitu ambacho kinanisumbua dada yangu au tunashindwa kuelewana mimi na wewe ni kitu kimoja. Baada ya kumtuma yule dada aje kwangu nimtizamie ndoto zake, mimi nikamtizama, nikamwangalia, yani ni kama vile naangalia mama mjamzito, namtizamia kwa kweli. Nikamtizama nikagundua changamoto zake. Baada ya kuona changamoto zake, kipengele kinakuja kuanza wapi? Ni muda wa kunipa mimi pesa. Ambia basi dada, haya nipe pesa zangu. Oh kakaangu mimi pesa sina. Kama pesa huna nafanyaje? Mimi nilichokiamua nikamwambia, basi kwa kuwa mimi mwenyewe pia nina mambo yangu, basi mimi nimekusaidia mwenyewe kutoka moyoni. Na wewe utakuwa mimi unisaidie, ndugu yako na matatizo mengi. Matatizo gani kaka yangu? Nikamwambia mimi mwenzako mwa sio siri, nina mambo yangu mengi. Takriban miaka kama 19 hata 18 hata kuendelea. Sijakutana mimi na mwanamke kimwili, kingono, ngono zembe. Akaniambia kakangu, kuhusu hilo usijali, maana umenisaidia sana. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya lolote. Nikamwambia kama uko tayari kufanya lolote na mimi basi ni vizuri. Kiukweli mimi nilishukuru na nikafanya kila kitu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu nashukuru kwa kunifanya mimi nipate fasiri ndoto. Leo hii imenifanya mimi niweze pia kupata mademu, kwa sababu kama napata mademu najilamba muda wote, na mimi siku hizi naamini kuna siku kiwango changu kitakaa vizuri, kwa sababu naweza kuchuja chuja baadhi ya mambo. Nawashukuru sana jamani.
Hivi unakisikia unachokiongea?
Kwani jamani,
Hicho unachokifanya kinakuletea madhara wewe, na ukiendelea kufanya hivyo ujuzi wako utaupoteza. Na nimekusaidia ili unisaidie. Sasa huko unakoelekea unaelekea kubaya. Hivi nyie binadamu mna akili gani? Hauwezi kuishi bila kufanya mapenzi. Je, bila huo ujuzi wako wa kutafsiri ndoto ungeweza kumpata huyo msichana? Ungeweza kufanya ngono na yule msichana? Sasa unakoelekea nitakurudishia huo mzigo wako endapo utakiuka masharti yangu.
eti mimi ni malkia na ninaheshimika. Si malkia si kwenu, unaheshimika kwenu, kwetu sisi we Zuchu. Basi kama mimi nakukataa, sitaki ndoto, sitaki nafasi wa ndoto, kwa sababu mimi kukaa bila mademu sitaweza. Mimi najikataa.
Ulichokifanya sijakipenda na sio kizuri. Haiwezekani wewe ni mtoto wa kike unajilegeza kama vile kwa ulimwengu, yani humwambii chochote na ngono. Katanguliza ngono kuliko kula. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, inatakiwa ukaze, sio ujilegezelegeze. Na ukiendelea kulegea kama hivyo, atakuzoea na mwisho akufanye kama mkewe. Usije ukarudia tena kufanya kitendo kama hicho.
Sawa. Nishakosea. Basi tufanyeje ili mimi niendelee kuwa salama?
Kwa sasa siwezi nikakusaidia kwa sababu hata ulimwengu nimeshagombana naye, labda nitafute namna nyingine.